Hofu na wasiwasi iliwajaa wakazi wa kijiji cha Katelembo karibu na mji wa Machakos baada ya mzee mkongwe mwenye umri wa miaka 90, Mailu Musyoka, kusimamisha kiapo kinachojulikana kama Kithitu Cha Mbisu miongoni mwa jamii ya Wakamba ili kukabiliana na unyakuzi wa ardhi yake. Hii ni baada ya mwenyekiti wa jamii ya ushirika ya wakulima Wilson Muema akiandamana na wapima ardhi kuvamia na kuanza kugawanya ardhi ya Mailu na kuwapa watu wengine umiliki wa vipande vidogo vya ardhi hiyo.
Mimi ni kijana wa mzee mwenye alikuwa ananyang'anya shamba jana na Mudhongolole. Alikuja na watu na askari wakatakata shamba ya mzee. Hata mahali masista zangu wamezikwa alikatakata huko.
Mailu alisalia kusimamisha kiapo hicho ambacho aliona ni njia yenye uhakika zaidi kwake kujirejeshea ardhi yake. Hata hivyo, kiapo hicho kiliwaogofya wavamizi hao kwa muda tu kwa kuwa walirejea baadaye na kuendeleza mipango yao. Kwa kawaida, kiapo cha Kithitu Cha Mbisu kinaaminika kuchukua athari ndani ya siku 7 za kusimamishwa kwake, lakini kwa wakati huu mambo yalisalia kuwa tofauti.
Kile ambacho anafanya ni kutaka kupokonya babu yetu hii kichaka yake ambayo alinunua mwaka wa 1952.
Alipopigiwa simu, mwenyekiti wa jamii hiyo, Wilson, alieleza kuwa ardhi inayozungumziwa ni ya jamii hiyo, kwa hiyo hatokubali kutishiwa wala mipango yake kusitishwa na ushirikina. Mailu na familia yake walisalia na kauli zoeleka vinywani mwao: serikali saidia.
Hata tunaomba serikali itusaidie katika upande huu. Sisi hatutaki kuchukua sheria kwa mikono. Nataka serikali itusaidie kwa haki na ukweli.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Aziza Hashim.